Mabingwa watetezi Yanga wameendeleza wimbi la ushindi katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara 2024-2025 baada ya kuwachapa wenyeji Pamba Jiji FC mabao 3-0 jioni ya leo Februari 28 uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mabao ya Yanga leo yamefungwa na beki Mkongo Chadrack Isaka Boka dakika 28 na kiungo raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki ama Baba Hamisa akitupia mabao mawili dakika ya 75 na dakika ya 77. Kwa ushindi huo wa leo Yanga wanafikisha pointi 58 katika mchezo wa 22 na kuendelea kuongoza ligi kwa pointi 7 zaidi ya mahasimu wao Simba ambao pia wana mechi mbili mkononi. Kwa upande wao Pamba Jiji baada ya kupoteza mchezo huo inabaki na alama zake 22 baada ya kucheza michezo 22 wakikamata nafasi ya 13 kwenye ligi yenye timu 16. Ikumbukwe mwisho wa msimu timu mbili zitashuka daraja na mbili nyingine zitakazomaliza nafasi ya 13 na 14 zitamenyana baina yao na mshindi wa jumla atasalia ligi kuu, wakati timu itakayofungwa itakwenda kumenyana na timu ya Championship kujaribu tena bahati yake ya kubaki ligi kuu. Mechi inayofuata kwa Yanga ni dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa Machi 8 mwaka huu. Kwa namna viwango vya Simba na Yanga vilivyo katika michezo ya hivi karibuni, unadhani Machi 8 katika dabi ya Kariakoo baina ya vigogo hawa ni yupi ataibuka mbabe? Tuachie mawazo yako kwenye kisanduku cha maoni hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Tanzania Web Updates, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutokea hapa.